Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni mlioko diaspora na mlioko Mombasa County, wallahi ni masikitiko makubwa sana ndani ya Mombasa, na haya nilikuwa nikiyazungumza vipindi vyote hivi, nilikuwa nikiyazungumza mimi kuwa ndani ya Mombasa wananchi wamejifunga kitanzi kwa muda wa miaka 10, na tutakapofanya makosa kuchagua viongozi wasiofaa, basi wakulaumiwa ni sisi kwa sababu ya pesa. Na haya yamedhihirika ndani ya Mvita, sehemu yote ya Mombasa, kwa sababu viongozi tuliowaona wakijitolea kikweli kweli kutetea watu wao, wakitaka kuonyesha uongozi wa dhati, hawakupata fursa ya kupata nyadhifa zile. Lakini tuliona uongozi wa Depstech ya Mombasa County vile wanavyotumia nguvu ndani ya county government ya Mombasa ili huu utawala usiwatoke. Nafikiri tuliyashuhudia ndani ya Changamwe, tuliyashuhudia ndani ya Mvita, ndani ya Likoni, ndani ya Nyali. Lakini haya niliyazungumza mimi ndugu zanguni, kumweleza ndugu yangu Sarai ya kwamba lazima ujipange, ukae chini na ma MCAs muangalie njia mtakazozifuata. Ndugu yangu Sarai, ukaniona mimi na kapungwa mawazo, lakini yale yale niliyokuambia ndugu yangu Sarai umeyaona hukuyaona? Kwa sababu mimi nawajua Depstech ya Mombasa County. Haya yalitokea sehemu yote ya Mombasa, na haya nilikueleza ndugu yangu Sarai kwa utaratibu, nilikwambia kaa chini na ma MCAs na wabunge wa UDA muangalie njia mwafaka. Lakini Sarai ukaniona mimi nacheza, ukaniona mimi nasema tu maneno ya usingizi. Na nilikwambia ndugu yangu Sarai ya kwamba ukifanya mchezo yale mambo yaliyokupata wewe na huyu jamaa huenda yakaregelea. Leo Sarai umeyaona hukuyaona ndugu yangu Sarai. Kwa hivyo wale waliosema wanatoka Ulaya, Uingereza, washashuka. Lipi jambo alilobadilisha? Mtu wao wankuwa wa saba wa nane. Mtu wao wa saba wa nane walikuwa wanatoka Uingereza. Sasa wale nyinyi ndugu zetu mlioko diaspora, mlikuwa mkichangishwa, mkifanya nini? Nafuu ni ipi mlioipata? Kwa hiyo ndio haya akawaambia nyinyi Professa Naaman apotosha, aleta chuki. Lakini je, ndugu zangu wa diaspora mnaonipigia simu na kuniuliza maswali na shindwa hata kuwajibu mimi, ndugu zangu mlioko diaspora, ya kwamba yule mule mdhamini kuja Mombasa akawaambia kwamba ashashuka sasa yuko msikitini. Hawape jibu au wapajibu ni nini? Au wapajibu gani huyu? Ashashuka kutoka Uingereza. Sasa ndio iweje? Ambadilisha nini? Ampata ankuwa mtu wangapi? Jamani, kuna matatizo hawa jamaa wa Uingereza. Ndugu zetu wanapata shida kuona ndugu zao ndani ya Mombasa wakipata shida wataka kuwakomboa. Lakini wengine wao wanatufanyia sisi mchezo katika Mombasa County. Wakitukashifu kwa vile watu wako Uingereza. Uingereza na nini wewe Uingereza? Leo umeshuka, umebadilisha nini taswira gani ndani ya Mombasa wewe? Ama huyo aspirant wako amebadilisha nini? Amekuwa namba ngapi? Tena aliwako mpaka na wafuasi ambao ni wanaharakati wakimfanyia kampeni wanaharakati. Wanaharakati hawa wameingia mitini, wakitoa katika social media mapicha yake, wakionyesha nini, wameenda wapi, mara wanachaji piga mapicha. Kipi walichobadilisha wanaharakati hawa? Wakisema huyu jamaa ni msomi sijui nini, wengine wao washika panda. Hawa jamaa wampotelea wapi jamaa wa panda? Hata jamaa wa sita hajafika, wa nane, wa tisa. Jamani, lakini yaliyopita si ndio ile tujengeni yajayo. Na mimi nilikuwa nikiwaambia wengine huenda mabasi ya Tanzania watafuta kura. Je, hawa Tanzania hawakuwaletea kura? Watanzania hawakuletea kura ndugu yangu. Sasa shika kazi ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu Sadati. Shika kazi, tumuombe Mungu. Na mimi nilikwambia ndugu yangu, pale ulipopakosea rudi Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa safari. Mimi naleta posa tu. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa safari. Mimi nawaunga mkono ndugu zangu, mumejaribu nyote aspirant wa Mombasa County, nyote mumefanya kazi nzuri, mumeonyesha umoja wenu, solidarity mumeonyesha, lakini kuna wengine wenu ndani yenu wanaitwa na DevStech ya Mombasa County ili wajiondoe katika hiyo kesi hii. Mimi nawaambia kuna wengine wenu ndani mnakulana wenyewe kwa wenyewe, mnaitwa kwa DevStech ya Mombasa County kwa sababu hao jamaa wamepanic na hii kesi ya wabunge wa Mvita waliopeleka petition. Kuna wengine wanaenda mmoja mmoja kwa DevStech ya Mombasa County wakikatiwa, watakatiwa ama wamekatiwa. Na haya tutakuja yataja ndugu zanguni, mambo ni marefu. Sisi kama vile tunavyokuambia jicho pevu. Sio mchezo jamani kucheza na maisha ya watu wenu. Watu wenu wanapata shida Mombasa County kwa muda wa miaka 10, hawajui wafanye nini, wataka kujikomboa, watu wanafanya fanya mchezo. Na hawa jamaa hawataki kuachia, wanasema Mombasa ni yao. Ndugu yangu amkeni. Amkeni njoo Mombasa, amkeni njoo. Amkeni njoo tukomboe, amkeni, mambo wayaona, amkeni haya. Watu wa bado wako katika usingizi. Ndugu yangu amkeni njoo. Amkeni, shida ya jeli watu tukizungumza wewe na Professor Naaman leo yanadhihirika ndani ya Mombasa County. Ndugu yangu amkeni. Haya ni matatizo makubwa sana ndugu yangu, amkeni. Amkeni njoo Mombasa, amkeni njoo Mombasa. Kwa sababu leo watu wa Mombasa wanakula shida. Na viongozi ni wale wale, wengine hata kuzungumza hawajui wapatu wa bunge wanazungumza nini bunge hawa. Hawa wanazungumza nini? Ndio nikasema huyu mbunge wa Mvita ambaye anachaguliwa, hata mtoto wangu amemshinda kuzungumza, mtoto wangu ashindwa kuzungumza. Leo mwenda pale bunge ndaulizwa kama mbunge wao ndio huyu watu wa Mvita, wao wenyewe wakoje? Ndugu yangu Karama, ndugu yangu Salim Karama, Salim Karama, kama mbunge mliomchagua ni huyo, Kama mbunge mliomchagua Salim Karama, mimi nilivyokuamini wewe mwanaharakati, mwanaharakati Salim Karama, ndugu yangu Mohamed Dynamic, leo mbunge mnayomchagua Mvita ni huyo, nyinyi wenyewe mkoje? Salim Karama, nasikia vibaya sana mimi Salim Karama. Hawa wabunge mliomchagua Mvita yukoje na nyinyi mkoje? Alafu mwajidai nyinyi wakombozi, wakombozi gani? Huyu mbunge mliomchagua Salim Karama, enda ulizwa kule bunge, wewe uko hali hii na Salim Karama yuko hali hii, hawa watu wa Mombasa wakoje? Salim Karama, hili swali nataka na watu wa Mvita wajiulize. Watu wa Likoni wamepata shida kwa muda wa miaka 10 na chini ya huyu mama, na yale madhila aliyopata na watu wa Likoni kule ni makubwa mno. Alafu watu wanafanya mchezo mchezo jamani. Hii siasa si mchezo bwana. Ndio nikawaambia DevStech ya Mombasa County hawataki utawala kuwatoka wa jamaa mpaka tuamue ndugu zanguni kuuondoa utawala huu dhalimu. Lakini leo tunaregeshwa pale pale kifungoni. Ndio niliwaambia watu wa Mombasa wamefungwa nyororo shingoni wanatembea. Na sasa hivi imefika fursa ya kukata kamba. Lakini tusipokata kamba tutarudi pale pale ndugu zanguni. Je, leo tumerudi pale pale kwa kamba shingo? Hatujarudi. Salim Karama, hatujarudi kwa kamba shingo. Ndugu yangu Abu Muksin, usilie sana. Ndugu yangu Abu Muksin, usilie sana ndugu yangu Abu Muksin. Na kusikia unalia sana, lakini haya muliyataka nyinyi wenyewe. Abu Muksin, muliyataka nyinyi wenyewe Abu Muksin. Ndani ya Mvita muliyataka nyinyi Abu Muksin. Lakini tunangojea kama itafaulu petition. Na tusivunjike moyo. Tarehe 23 inapokuja katika kura za ugavana, tumpeni Sarai. Tusitoe Kayamba tukaeka disco, leo tunaregesha tena mpigaji matwari ama mpigaji nani? Jamani, kuna mimi hata kuzungumza leo nashindwa mimi. Hii hali tulionao jamani ni mbaya ndani ya Mombasa, ni mbaya sana. Watu kule Nairobi watatuchukulia vipi sisi? Ndugu zanguni, watatuchukulia vipi sisi? Kama hawa watu wenyewe wa Mvita hali yao ni hii, itakuwaje jamani? Hawa wabunge wako namna hii, itakuwaje jamani? Itakuwaje jamani? Hii hali ni mbaya jamani. Hebu wabunge wote mliopeleka mliokuja kutoa press conference, na washukuru kwa kuonyesha solidarity, lakini jamani Tunkueni pamoja, mkatai pesa za Depstech, mwende mahakamani Likoni. Ndugu yangu Mwamtoa, ndugu yangu Mohamed wa UDA, nyote muungane pia hivyo hivyo. Hii upigaji kura ndani ya Mombasa uregelewe, kwa sababu huu utakuwa ni udhalimu mkubwa sana mwananchi wa Mombasa County kunyimwa fursa zake ama kunyimwa fursa yake. Ndugu zanguni, hii ni aibu kwa wakazi wa Mombasa County. Tutaonekana vipi sisi kule katika bunge? Viongozi ni hawa ambao tuko nao. Viongozi ni hawa jamani, Karama. Salim Karama. Viongozi ni hawa mliochagua nyinyi wa pilau. Yale kwa akizungumza ndugu yetu Mohamed Ali. Pilau na kanga ni hao mwaregesha. Karama. Karama. Ndugu zanguni, mimi nawapongeza, tumepiga kura za amani, nashukuru hakuna tatizo lolote, lakini tuliyaona yote ndani ya Mombasa County, ndugu zangu, ni masikitiko makubwa sana. Depstech ya Mombasa County haitaki kuachia utawala, wanataka wao wa control Mombasa kama yao. Kwani mimi nauliza, title deed ya Mombasa County, ndugu yangu amkeni, ni ya nani hii title deed ya Mombasa County? Mombasa ya County title deed, title. Ndugu yangu amkeni, yasema ni ya nani? Maka hao jamaa kama title deed ni yao, hivi vitu kwa wanavyotuonyesha. Na haya alikuwa nikiwaambia mumo kwa mumo kwamba tusipojikomboa tutarudi pale pale shimoni. Je, yamedhirika? Leo mwapeleka mbunge hata kuzungumza hajui kizungu. Enda inekana vipi kule bungeni huyu? Enda table nini ndani ya bunge huyu Machele? Jamani, ni matatizo watu wa Mombasa, hususan watu wa Mvita, mna matatizo. Na haya tuliyazungumza na ndugu yangu Thabiti, watu wa Mvita ni shii ndio yawasumbua, hawaangalii kiongozi, waangalia shii. Je, Karama, Salim Karama, mumeshuhudia shii yenu? Karama kama mbunge aliyomchagua ni huyo. Wewe mkoje Karama, Salim Karama mkoje ndugu yangu nyinyi? Mna matatizo nyinyi Salim Karama. Ng'oa mti panda mti.